Kutokana na ukuaji na ongezeko la mapato kupitia idara yako, kama ulivyosema kuna ongezeko kubwa, manake mna uwezo wa kujiajiri sasa na msitegemee club,
Yes, 100%. Sasa hivi kwa mfano, yani kwa mfano, sio policy ya club, sio policy ya club.
mkajilipa kabisa eh? Yeah, sio policy.
Lakini kama ingetakiwa sasa idara ya habari ijilipe yenyewe kutokana na kazi zake, tungeweza kuafford kujipa. Kwa mfano, mimi nimetoa mawazo kuhusu Mashujaa. Amempa platform mtu, utaona dogo juzi umeenda Kigoma. Amempa platform mtu ambaye amekuwa na creative kubwa ambayo hata sisi timu kubwa hatuna. To be honest, creativity yake ambayo kaipeleka Mashujaa huku timu kubwa uipate. Unaelewa? Wangekuwa hawajafungua ile fursa kwamba wapende nafasi vijana wafanye, wauze talenti zao, pengine tusingeona kile kipaji. Unaelewa? Kwa hiyo kesho na kesho kutwa kafanya msimu ujao akashangaa kachukuliwa sehemu kapata riziki yake.
Kabisa. Hapo nyuma Simba waliwaacha pia hata kwenye mitandao followers, lakini mnaonekana mnakuja na nyinyi mkawa mnapambana.
Kwa mnafiki nikisema si waangalie. Simu yangu mimi hapa au kwenye simu yangu nyingine.
Yeah.
Mimi na hadi application ya Simba kwenye simu yangu.
Okay.
Wenzetu wote wana update wale ma digital manager hawakai chini. Update wanakaa juu, wana receive material from all kwenye engo zote za uwanjani. Kuna engo material kwenye mashabiki wanashangilia, sio kuna nini, ana receive kwenye laptop yake. He the one ambaye decide hii iende hapa, iende hapa. Tayari haraka. Kwa hiyo mpiga picha akishapiga akishatuma tena kazi yake. Sio kazi yake tena kuedit, kupandisha. Lakini huku mpiga picha huyu anataka tena edit, anataka tena apandishe. Umeelewa? Kwa hiyo kuna hatua tunapiga, ndio maana hata hawa 10 tuliokuwa nao 12 waonekana wengi sababu hawakuwahi kuwepo. Lakini wengi unawacompete na nani?
Na nani?
Una compete na Ali. Hawa 12 tuliokuwa nao sisi ndio Yanga Media, hawakuwaingia hata kwenye department moja ya digital ya Al Ahly.
Department moja ya digital ya Ali.
Kwa hiyo kuna hatua, na kwa sababu ndo rais wetu naye ana vision ya kwenda huko, ndo anapush. Juma, kwa namna yoyote ile, namna yoyote ile, idara ya habari ndio kioo cha taasisi. Yaani zamani unajua ukienda chuo au ukichukua mwanafunzi yote au mtu yote expert wa media vyuoni, ukimwambia nini maana ya media department hasa ya timu ya mpira ya miguu, atakwambia ni chombo kinacho connect mawasiliano ya club na umma. Ndio definition ya kwanza hiyo. Ni kiunganishi cha mawasiliano ya taasisi na umma. Lakini sisi Yanga definition yetu sio hiyo. Sisi definition yetu media department ndio kioo cha club. Yaani ukitaka kuiangalia Yanga inaonekanaje, unaiangalia kupitia media. Huwezi kuiangalia Yanga kupitia idara ya finance au idara ya sheria. Yaani ukitaka kuiangalia Yanga wewe unaiangalia through media department. Pale inakuonyesha. Hivi kwa mfano sisi tulikuwa tuna post content fulani, mkutano, picha kali, zile comment wanasema very professional.
Yeah.
Hii standard ni media sasa, hiyo ina shape kile kitu. Picha high quality imepigwa vizuri. Umeelewa? Imeitwa vizuri, ipandishwa pale. Video kali imewekwa pale. Sisi sasa hivi tukienda training kwenye mazoezi yetu, it's not about training, it's about showcase. How do we train? Tuna facility gani? Na siku tunaamua tunaonyesha magolikipa kwa vifaa vyao vile. Siku tunaonyesha equipment zile GPS. Yaani tuna showcase, ndio kioo, yaani unaitazama Yanga. Through. Sisi hatuunganishi tena mawasiliano kama zamani. Hiyo definition ya zamani. Kuunganisha sio maana zamani ilikuwa unashika simu afisa habari, simu mpaka inakuwa ya moto. Mimi natoka sio Kitenge TV, wewe nani, mimi natoka sio City FM, ndio wewe niko huko huko Njombe nataka kuongea. Shatoka huko. Sasa hivi mimi mwandishi akanipigia anaambia habari zipo kwenye Yanga app.
Kwenye app.
Nenda pale. Na sasa hivi tumeweka pia na so hii mpya inakuja version mpya na audio. Mimi nafanya interview zangu hapa na rekodi vizuri, inapandishwa na yuko pale. Ukitaka audio kupeleka kwenye radio unaenda pale. Tunapunguza sasa. Kwa sababu mtu anakupigia simu Juma sometimes hamna exclusive yote, na mimi sitaki kutoa exclusive kwa mtu ambaye yani professional kabisa. Mimi sitaki kumaudhui wewe Kishamba Media exclusive ambayo hujalipia. Wanipigia simu wananiuliza mkataba wa Aziz Ki vipi, tumeona picha zake. Hao mimi nakuaje kazi yangu? Kwa mfano pia. Watu tumeona tetesi za mtandaoni huku, nani huyu Chama ameonekana. Hao msemaji wa timu, kazi yangu ni clarify each and everything kinachoendelea kwenye mitandao. Hao hiyo inakuwa maana hiyo ndio prime job sasa hivi Tanzania. Waandishi mmetengeneza hiyo imekuwa kama nini, ni kazi ya msingi ya msemaji wa timu kujibu kuhusu maskendo, kuhusu
Tuko tunatafuta habari. Ndo.
haitafuti hivyo habari. Wewe umesoma Juma, habari itafutu hivyo.
Ni wakati gani umepata heshima na umaarufu ukiwa Azam TV pale ukiwa unachambua mpira kwa ueledi mkubwa au ulivyokuja kwanza kuizungumzia Young Africa?
Napata heshima.
Unadhani heshima umepewa wapi zaidi ukiwa Azam TV kama mchambuzi Ama
Heshima na umaarufu umechanganya vyote.
vyote hivyo.
Kwanza I have to be very honest Juma. Mimi nawashukuru sana Azam Media. Sana sana. Nawashukuru Azam Media kwa sababu walinikuta mahala na graph kweli ikapanda ikaenda mahala. You have to be very honest kabisa. Yaani nawashukuru sana Azam Media sana kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye printing, magazeti naandika andika. Azam wakaniamini kwenye TV na radio na wakanipa fursa kubwa ambayo ni ngumu kuipata, nikapewa. Nilipopewa nika showcase nilichokuwa nacho, nikapanda. Kwa hiyo yani hakuna namna utatenganisha au mimi nitaacha kuizungumza Azam TV. Hakuna namna. Nitaizungumza popote na nitaiheshimu mara zote kwa sababu ya platform ambayo walinipa nikaitumia. Yanga, kilichoongezea kwa Yanga sio maarufu. Kilichoongezea kazi kwa Yanga, unapata watu loyal, taasisi ambayo inahogea audience ambayo iko loyal, audience ambayo inakusikiliza, inakutii, inafuata kile ambacho unasema. Mimi ningekuwa Azam nikawaambia kesho tupake, kuna mechi ya Yanga na Al Ahly, nafikiri kama mchambuzi tungepanga bleach, tungewahamasisha Yanga waweze perform, watu wasingepaka bleach. Japokuwa ni mchambuzi kule na ninafahamika na watu walikuwa wananiheshimu. Lakini huku na watu loyal. Jamani, nafikiri tu motivate Pacome, tupakeni bleach. Walipaka bleach watu. Kwa hiyo umeona difference ilivyo. Huku pata watu loyal ambao wananisikiliza, wananitii. Kule ulikuwa na watu wengi ambao sio loyal 100%. Ni watu ambao wanaheshimu tu kile unachotaka kukisema pale. Na ukisema ovyo wanakukataa vile vile. Sasa ukubali leo, hata kama wewe Juma kazi yako. Unaweza ukaandika kitu leo mtu akakwambia wewe Juma una akili sana. Kesho ukitwist kidogo maneno yako ukawa hauko upande wake, ndio uchambuzi huo. Chao chao tu wewe una unachokijua wewe unajua. Kwa hiyo ndio tofauti. Lakini Azam mimi ukiniambia nichambue vizuri grafu yangu where it went right ni dili ya kwenda Azam Media na wao walivyoniamini na kunipa nafasi.
Na baada ya sasa hivi ukiwa unaifanya hii kazi unamisi wakati fulani kurudi kuchambua mpira?
Sana sana sana. Na nitarudi kuchambua mpira.
Utarudi kuchambua mpira.
Nitarudi kuchambua mpira wallahi billah. Na miss. Unajua hata watu wanatumia comment. Kwa mfano kuna shabiki mmoja wa Simba. Yeye ni Simba, kwa unajua mpira wetu ulivyo. Mpira wetu ni Simba na Yanga. Mtu wa Simba hawezi kukubali hata lolote. Lakini kwa sababu anajua mimi na talent ya kuchambua mpira, ananiambia, kipindi kile dogo unachambua mpira wewe. Dogo ulikuwa na akili kweli. Sasa hivi toka umeenda Yanga ni sikuelewi. Unagundua kumbe huyu mtu anakumbuka nilichokuwa nakifanya. Lakini namba mbili, pengine hamna mtu alivaa viatu vyangu. Bado nafasi yangu ya uchambuzi ipo. Pengine bado nafasi yangu ipo kwamba nafasi yangu kama yani wewe mchambuzi wewe, yani nafasi yangu bado hamna mtu aliyoiziba.
Amazing.
Mimi nitarudi kuja kuchambua mpira inshallah. Siku nikitoka Yanga pengine labda nisifanye kazi au nika own my own podcast show ambayo nitakuwa nafanya. Kama nilianzishaga mambo 10 ile. Ikaenda ikaenda yaani kwa mfano mimi sasa hizi miaka miwili ningekuwa ni mchambuzi na kuhakikishia Juma mambo 10 ingekuwa one of the best content Tanzania. Kama ningeendelea hii miaka miwili. Sababu nilipoanza kufanya nayo nikaanza kuintroduce tuzo kama unakumbuka, my own award sponsors nikapata, wakaanza kutoa tuzo za mwezi, kampa Tepsi Evans tuzo, nakumbuka? Na Azam wakashow support, wakaenda wakampa mchezaji, wakapiga picha na wakapost kwenye page yao. Ilikuwa ni hatua moja kwenda kuijenga brand ya mambo 10. Kwa hiyo I'm very very sure kwa movement nilizokuwa nazo, mipango niliyokuwa nayo, nilikuwa nakwenda kuijenga mambo 10 kwa brand kubwa ya uchambuzi wa kimpira Tanzania. Kwa hii miaka miwili wala mambo 10 watu wanaambia, hapo mbona uendelezi Yanga? Nawaambia nikiendeleza Yanga nitakosea heshima brand ambayo nilitengeneza mwenyewe. Hii ni brand ambayo ilikuwa haifungamani na upande wowote. Leo nikiona mambo 10 Yanga tunasifia Yanga, haipo. Sifa mambo 10 sio kusifia, ilikuwa ni kuchambua, kuelezea, kueleza hichi kiko hivi, hichi kiko hivi. Kifanyike hivi, kifanyike hivi, huku uko limited. Umeelewa? Kwa hiyo once nikitoka hapa, either bana nitaajiriwa tena, nitafanyaje? Nitafanya uchambuzi. Hata kama itakuwa ngumu kiasi gani mwanzoni, hiyo ni passion. Nitafanya kama passion yangu. I will own my own show, my own podcast, nitachambua. Na najua tu audience itakuja.
Na umewahi kufikiri watu wanakuambia mwanzoni kwa mchambuzi hauna upande, lakini sasa watu wameshajua una upande. Unadhani ikitokea sasa unarudi kwenye maisha ya kawaida, uaminifu unaweza ukawa mdogo sana?
Yeah. No. Kwa sababu sitakuwa wa kwanza. Kwa wenzetu inafanyika. Huku shida ni hiyo tamaduni tu. Kwa wenzetu inafanyika, umeelewa? Au hapa kwa mfano, Almais kacheza Yanga. Mimi tu msemaji, kwa mtu kacheza Yanga hapa.
Unaelewa? Yanga alialia kabisa. Achambua mpira na watu wanamsikiliza. Mzee wangu Charles Boniface Pawasa, nani Mkwasa. Si ndio? Charles Mkwasa hachambui TBC World Cup. Watu wanamsikiliza. Unaelewa? Kwa hiyo juzi hapa ndani ya Pawasa ameenda kuchambua. Kiemba si achambua mpira. Kwa hiyo nataka niamini kwamba naweza pia kubadilisha perception za watu. Kwamba watu wanaweza kadili tu na akili yangu baadaye. It's a challenge, yes. Watu kunena na nini na nini, kwa sababu kazi ya usemaji kunaongea. Hamjui kitu na nini. Lakini I'm very very sure kwa mikakati ambayo nitakuja nayo. Mimi ninachojisifu Mwenyezi Mungu amenipa utulivu wa kufikiria. Mikakati ambayo nitaitengeneza nikija nayo, naamini nitafanya vizuri.
Hivi usemaji ni lazima wakati mwingine udanganye danganye kidogo ndo watu wakuelewe, kwa sababu tukiangalia
Udanganyi, una chombeza chombeza kidogo.
ile ni chombeza, ule sio uongo.
Hauiti uongo, hauiti uongo. Uchombe sio uongo. Ni uchombezaji tu fulani hivi unauleta.
Ni na ni lazima ile ifanyike ndo watu wakupokee vizuri.
Sasa culture kaka, tamaduni tulizokuwa nazo. Huku ukimleta msemaji wa Real Madrid atoboi huku. Hapa sio msemaji sio wa Arsenal sio umleta hapa atoboi siku mbili tu. Kapoza, msemaji kapoza.
Huku msemaji hatakiwi kupoa.
Utaambiwa msemaji kapoza kweli msemaji. Watu mimi unapokea simu message mtu ananiambia, bana wiki nzima hii Simba hawajasemwa hii, msemaji vipi? Pelekee moto.
Okay.
Yaani mtu umemwekea pale story kwenye Yanga app, yani kila kitu kapata. Lakini hajakusikia yani kwenye redio wape moto.
Wape moto.
Mbona sasa wamekaa kaa na nenepa nenepa, pelekee moto. Hiyo kacha hiyo, kwa mtu anakaa okay sawa basi. Unapeleka moto unarudi. Kwa hiyo hii kazi yetu hii, ndio maana nikasema sometimes inabidi ubalance, yani ujue kwamba kuna tamaduni ambayo wewe umeikuta, uihudumie alafu uhudumie kazi yako. Ubalance. Ukiwekeza muda wote kwenye matani, kwenye nini na nini, vitu vya puzi puzi hivi vitakutoa kwenye focus yako ya kazi. Mwisho wa siku sisi tutakumbukwa kwenye hizi kazi kwa vitu vikubwa vichache tu. Yaani huwezi kukumbukwa hapa kwa idadi ya watu uliowachekesha au kwa matusi watu kana Simba. Never. Never nakuhakikisha. Yaani hauwezi kukumbukwa kwenye kazi ya usemaji kwa idadi ya matusi au kero ulizowapa timu pinzani. Utakumbukwa kwa kazi yako.
Umekuwa ukija na challenge bwana, mechi ya mchezaji fulani ukaja hapa Pacome, ukaja.
Yeah.
Ni challenge ipi ilikupa sana shida wakati mwingine kueleweka na kupokelewa kwa haraka zaidi, na ipi ambayo ilipokelewa na hata wewe ulifurahi?
Zote zimepokelewa vizuri, lakini challenge ilikuwa ya kwanza kabisa. Challenge ilikuwa kwanza ya kuanzisha ya Max, kwa sababu it's idea ambayo haikuwa inaeleweka hivi. Yaani kuambia watu nataka tujue idea ilikujaje, tunacheza mechi na Asas. Tushawafunga 5 mechi ya kwanza. Tunacheza mechi ya pili. Watu jua hawajawahi kugunduaga. Sisi hatukuanza tu, ni mpango wetu wa michuano ya kimataifa. Tulianza baada ya mechi ya Asas ya kwanza.
Okay.
Tukawapiga 5. Hapo na promotion yote pale. Mechi ya pili na Asas, watu wanakwendaje uwanjani? Hii timu mbovu. Sasa ishaonekana mbovu. Haiwezi compete na Yanga. Watu wanaweza wasije tu. Sasa ngafanya nini? Kwa nikawa nikiendesha gari, niko na dadangu Zahana kwenye gari muda wote. Napenda na idea nayo. Nataka niifanye hii mechi kuwe kuna kitu kingine cha kujadiliwa, sio mechi yenyewe. Yaani isiwe kwamba Yanga na Asas, iwe kuna kitu kinajadiliwa ambacho kina trend kuelekea kwenye mechi. Kazungumza zungumza sasa nikawa kama yani nikamchombeza siku moja, nataka nitengeneze Max kuchomekea Zana, unajua yuko she is very smart. Anaweza akakuangalia, unaongea upuuzi, lakini akwambii. Lakini unamjua reaction yake utamuona. Kitu kizuri atakuwa yuko excited. Ukiona ametulia tu anachati simu yake, jaribu. Unajua anaona kama hichi kitu cha mchongo hichi.
Ukiweza.
Basi nikaenda siku nikaenda kwenye press. Watu wote nikamshirikisha, lakini pia na president. President always ana support. Idea yako nini? Okay. Jaribu. Kaenda pale nikatangaza, bana, mtoko wetu utakuwa ni Max Day. Watu watachomekea. Wallahi wabillahi nakwapia ujue. Ile siku sio ile wiki, ile siku naenda uwanjani naona boda boda. Napita na Mbagala pale, sio watu wamechomekea wote, soko boda boda jezi za Yanga wamechomekea. Natumia picha Dar es Salaam mpaka nje ya nchi, sijui wapi watu wamechomekea Max Day, wanatumia video nyingi na nini. Ile siku nilikuwa na furaha sana. Akasema idea imekwenda 100%. Tena zaidi ya nilivyokuwa nafikiria. Kila mtu alichomekea vizuri na kila kitu. Na mechi ile Max ile akaja akaperform. No, tulishinda 2-0 mechi ya kwanza, ya pili ndo 5.
Mshindi ya.
Yes.
Max ka perform. Unaona bwana, yani kila kitu kikawa kiko sawa, nikasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu huyu pengine namuomba kidogo, lakini anabariki makubwa zaidi. Kutoka pale sasa utakaona okay, hii kitu imekubali. Tuitengeneze mwendelezo mwingine. Ndio ikaja ya Aziz Kide.
Mm.
Aziz tulivyoipiga na yenyewe ikaenda.
Ikaenda.
Ya tatu ya Baka, tukasema tafute hela sasa. Hii engagement yote hii ni hela hii.
Hela hii.
Idara yetu ya masoko ikaanza. Ayana kaanza kwenda chimbo sasa, papa tukaanza kuokota hela zaidi ya yetu, tukaokota hela Suzipa, tukaweka pale. Baka Day kaja tukavaa misuli kila kitu. Challenge nyingine ambayo sasa naona hii haitafanikiwa, I have to be very honest, ni ya Pacome.
Mm.
Mimi sikuwa naona kama Pacome ingefanikiwa.
Hata mimi ile umwambie mtu.
Engagement yake paka bleach, unaelewa?
Mm.
Tunataka bleach kweli? Na huwezi kuamini, hii nakwambia sasa ni exclusive.
Mm.
Mimi mwenyewe Pacome Day ile siku tunacheza mechi Morogoro nakumbuka.
Mm.
Nikaenda kuzungumza na Pacome. Bwana, hii mechi ya Belouizdad ya kimataifa nataka nikupe wewe. Pacome akasema hapana, hapana, hapana. Mimi sitaki.
Akakataa.
Akataa, mimi sitaki bwana. Nikamfuata Aziz. Sababu Aziz ni rafiki yangu sana.
Mm.
Nikamfuata Aziz. Mbona Aziz wewe kidogo unazungumza naye sana wewe. Hebu mchekeche. Aziz akashafanya Aziz Ki Day.
Mm. Mm.
Wakamfuata pale kwa Aziz tuko na yao. Wakamuingia. Hii lazima ufanye. Maana anamwambia lazima ufanye. Katangaze yale. Basi nikatulia. Baadaye akanifuata Pacome mwenyewe. Okay, let's go my friend. Tuendelee.
Mm.
Nikamwambia poa. Lakini cha Pacome kukubali bado mimi nikawa na doubt. Itaenda kwa. Afu kumbuke yakaanza maneno mitandaoni kwamba hizi promotion hizi zina haribu wachezaji na watia pressure na nini, afu ndio mechi ya maamuzi.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Pacome ni mechi ya maamuzi. Mechi za nani wachezaji bwana hizi na nini pressure unajua ile.
Mm.
Nikaanza kuingia wasiwasi. Tuendelee nayo kweli? Kampigia simu president. Lakini ndio silaha yangu ya mwisho.
Mm.
Kaambia bwana mimi nafikiria hii nataka nimgeuze sasa. Wachezaji kwa nini pressure tusiitoe kwa wachezaji hii? Nikatengeneza, akamwambia sikiliza mdogo wangu. Amini mawazo yako ya kwanza. Na huo ndio ushindi. Kisha kuwa na instincts ya kwanza kwamba hii jambo ndio liamini. Ndio kitu cha engineer. Liamini. Na jambo lolote kubwa linaanza kuwa na doubt moyoni mwako, huyo ndio shetani. Anaanza kutia doubt moyoni mwako. Wewe amini kwamba Pacome Day itakulipa. Na mimi nakusupport 100%. Na wewe mchezaji nakwambia ataperform siku hiyo. Akanijaza confidence president. Kaenda kwenye press. Bwana Pacome Day tunatakiwa tupake bleach. Mtu wa kwanza kabisa kukriticize, wa kwanza kabisa baba yangu. Sio kaenda kujua uko na online media gani huko.
Mzee. Mm.
Kanimaliza kweli kweli. Yaani imagine unatoka kazini ufanya kazi yako afu unafungua simu, mtu wa kwanza kukuponda mzazi wako. Muuni huyu. Kasoma zile message, kaangalia ile interview mzee alofanya, akajisikia vibaya. Alijisikia vibaya kwa sababu yani una expect kwenye vita familia yako ndio ya kwanza. Yaani apart na masuala ya utani, lakini una expect kwamba mtu wako wa karibu atakuwa wa kwanza kukaa.
Mm. Mm.
Yule mzee alinikataa day one kutoka kwenye press tu.
Mm.
Muuni yule hata nini na nini. Siku nakumbuka nilipata hasira nikampigia. Kama kwa sasa wewe mzee alimpigia.
Ah, ulimpigia?
Kama unavyotangaza kwamba mimi muuni, kwa hiyo sasa unaiambia dunia kwamba na wewe ulizaa muuni. Kwa sababu huwezi nikamwambia huwezi kunitenganisha mimi na wewe.
Ukamwambia kabisa? Mm.
Kama hatuwezi kutenganisha, kwa hiyo uuni wangu una belong kwako.
Mimi na wewe ni wauni.
Yani wewe mimi uuni wangu una belong kwako kwa sababu wewe ndio mimi ndio product yako. Kwa hiyo yaani nilijisikia vibaya kwa sababu ni jambo lilikuwa linanipa mashaka. Afu ndio akawa mtu wa kwanza public kuniponda. Sikia vibaya siku hiyo. Nikasema Mwenyezi Mungu atalisimamia. Basi inakwenda kana gundua mimi nilichelewa kupaka bleach.
Mhm.
Nilichelewa kana napima babu. Kaona watu wakaanza kupaka bleach. Afu bleach inaunguza ile inaunguza babu.
Mm.
Mungu aje tukapata mtu sponsor akaja. Mimi na mandoo ya bleach nitapaka tu watu hii maji. Jamaa yule Peti kaja na kampuni yake hapa, Peti man wa kuacha.
Mm.
Ana mandoo ya bleach. Mimi niko tayari kupaka Tanzania nzima bleach. Hey, hapo tushachukua fedha za watu za sponsor, chukua kila kitu, tunaka hamasa kubwa. Basi karudi nyumbani. Ndio mimi naambiaga watu siku zote.
Nguzo ya kwanza sisi kwenye imani yetu ya Kiislamu, na hii naisema sio kwamba ni natakiwa hivyo, maustadhi wasije kanielewa vibaya.
Mm. Mm. Ndiyo.
Mimi nachokiamini kwenye imani ya Kiislamu, nguzo ya kwanza ni shahada. Ya unaposema kwamba ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, unapotoa shahada ndio nguzo ya kwanza.
Mm. Mm.
Nguzo ya pili inafuata swala. Nguzo ya kwanza ni shahada, maana yake unaamini Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad ndio mtume wake. Ukishaamini maana yake hata ukiwa umesimama mahala ambako sio msikitini ukaomba kwenye imani yako ya shahada, Mwenyezi Mungu atakusikiliza.
Mm.
Japo swala ni muhimu kweli kweli, ni nguzo muhimu ya swala.
Mm.
Lakini mimi naamini kwamba duniani wako watu hawaswali ukiwa wanafanikiwa. Unaona watu hao?
Mm. Kweli kweli, yupo tu.
Mtu mkuti kanisani, mkuti wapi, mshezi mshezi, lakini ana mafanikio. Nikasemaga siku moja pengine trust, kwa sababu hata sisi kwenye Uislamu nguzo ya kwanza unayoambiwa ni kumwamini Mungu kama yupo. Kuna watu Juma wanaamini Mungu yupo ndo wanamuomba.
Mm.
Yaani yeye pamoja na ushenzi wake, lakini huwa anasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Anamkumbuka kwamba pamoja na yote lakini wa kunisaidia mimi ni.
Mungu.
Wakasema da, Mwenyezi Mungu pengine si swali sana namkosea mambo yetu ya ujana haya, lakini nikimuombaga anajua natoka ndani ya moyo wangu, yaani sina msaada mwingine.
Mm.
Babu ile Pacome Day ikaenda, watu wakapaka bleach hatari, watu zilikuwa zinaunguza zile, lakini watu hawakujali.
Mm.
Pacome siku hiyo akaja akaumia naye mazoezini, yani nilikuwa na mikosi ile siku, akaja akaumia, mara hataki kucheza, mara akacheza mguu, mara akiwasha, yani siku ikawa imekamilika kabisa. Challenge ya kwanza ilikuwa Max ilivyoanza Pacome kwa sababu ya style yake ya bleach, lakini chomfe zaidi namna ambavyo player wenzake walisupport.
Mm.
Nyota yao wakapiga bleach na mkuta Azizi sijui Diarra unaelewa, yani inakuonyesha kwamba hili kumbe ni jambo la wote.
Mhm.
Dickson Job naye akaja na bleach yake moja kachelaza pembeni, unaona ya ni jambo la wote.
Mm.
Hata kama mtu sio kitu anachokipenda, kwa sababu mwenzetu tunamsupport naye akapaka. Kwa hiyo ukiniambia ni red challenge Max kwa sababu ilikuwa inaanza, Pacome kwa sababu ya aina yake ya ile jambo. Lakini zingine zote hizi sijui muda tena muda is one of the best hamasa kabisa muda.
Mm.
Sababu muda ilikuwa ni mechi ngumu. Mudathir tunampa ile mechi. Nakumbuka baada ya draw inapangwa tu kwa Gymkhana, timu inafanya mazoezi, nakumbuka.
Mm.
Draw imepangwa tu, muda akaniambia nipe hiyo. Huwezi kuamini. Yaani draw imepangwa tu, muda akaniambia hii naitaka hiyo. Hawa kama watashinda sana, mimi nakwambia kuna hamasa mimi nimefanya, nilikuwa na confidence kama ya Mamelodi. Nilikuwa na confidence ya juu, yani naongea kwenye media na confidence mimi na sikuwa sina wasiwasi.
Lakini ulikuwa na wasiwasi.
Kwa sababu niliona namna wachezaji wanavyotaka ile mechi. Alafu Yanga unajua sio kama Yanga bovu, Yanga wana quality babu. Yaani wakiamua wacheze, Yanga wana quality ya kucheza na timu yote Afrika.
Mm.
Muda tu anadhamana mechi. Tuko na rais, tuko na Zayana. Anaambia hii mechi nipeni mimi. Ah, kama watashinda hapa Dar es Salaam watapata sare ya wangu. Ananiambia, wewe nipe mimi hao. Kweli muda wa mechi kubwa, wewe nipe mimi hao. Akasema sawa. Na players wenzake wakamwambia tunakufa na wewe. Yaani sasa hivi kumbe hizi hamasa tukizitengeneza, player kwa anaambiana, wewe wale tusimzalilishe mwanetu hapa.
Mm.
Hamna kuza. Ndio maana sisi mpaka tunatolewa kwenye Champions League. Hapa nyumbani hamna mechi tuliofungwa.
Yeah, ndiyo.
Hamna, kwa sababu ya ile spirit kwamba hamna mtu anataka siku ya mwenzake iharibike. Tutapambana pamoja mwanetu. Unaelewa?
Mm.
Hamna. Baadaye watu wakaibuka, au si mgeni rasmi, kila siku vichapo tu. Sio mgeni rasmi, sio mgeni mwalikwa, vichapo tu. Afu mapema kimya. Vitu hivi watu wanakaa na hivi, imagine mchakato niliokuelezea hapa.
Mm.
Wewe unakwenda unauiba tu, alafu unabadilisha jina. Hii sasa ni mgeni rasmi.
Nani huyo?
Wapo watu wakaibuka ibuka hapa. Mwenyezi Mungu anavyojua kuwashughulikia. Wakiingiza timu dakika 5, ta! Mgeni rasmi hola, Wakati mmoja mgeni rasmi machela nje.
Wanafungwa.
Kwa sababu watu wanaumiza kichwa kaka. Watu wanaumiza kichwa, watu tunalala, tunamshirikisha Mungu, tunapanga.
Mm. Alafu wewe unaamka.
Alafu unaamka asubuhi tu umeangalia na simu yako, ai ya kwao ni trendi, ngoja mimi nikaeke ya kwangu. Hii mechi hii mgeni rasmi Rastamani, machela. Mungu kaambia hivi si vitu vya kuigaiga hivi. Sio mgeni rasmi sio nani?
Mm.
Dakika 5 tukachomesha kamba.
Nani hao sasa?
Wao unajua Juma, hizi
Eh.